Yes, leo ni tarehe 27 mwezi wa kwanza. Of course tunasherehekea siku ya kuzaliwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Meena Ally pamoja na Frida Amani wamepata nafasi ya kuja kufurahi pamoja na watoto wenye uhitaji. Wamepata chakula, lakini pia wamecheza nao, wamefurahi nao. Tungependa kuwapa hongera, lakini mtuambie ni kwa nini hasa siku kama ya leo mmeamua kudedicate kusherehekea pamoja na watoto wenye uhitaji, Meena?
Asante sana. Tumepata nafasi ya kusherehekea na watoto ambao hawana wazazi, ambao ni yatima, yes, kutoka vituo vitatu tofauti ambavyo vinapatikana hapa Dar es Salaam. Kikawaida huwa tunajitahidi kufanya vitu kama hivi, lakini leo ina sababu maalum, na sababu yenyewe kwanza ni kwa sababu tunaanza tuseme pre-efforts za kulaunch initiative yetu inaitwa Samia Now, ambayo ni ya mimi pamoja na Frida Amani. Sababu ya pili ni kwa sababu kesho, leo ndio birthday ya Mama Samia. Umeona? Ehe, ndio birthday ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tukaona ni siku sahihi kabisa kuweza kuspend time na madogo. Siku zote unajua inatokea kwamba mnatoa labda unga, mchele mnawapelekea. But really sometimes ku connect nao inakuwa ni kitu kizuri na wao pia wanajisikia vizuri. Kwa hiyo tukaona leo ni tuchukue hiyo fursa kufanya nini, kuwavuta, kuwaleta hapa ambapo tupo. Games, chakula pamoja, tumekata keki ya Mama Samia pamoja, Story mbili tatu, kujuana, kuona ndoto walizonazo, na inshallah hiki ni kitu ambacho kitaendelea.
Story mbili tatu.
Frida, nawe zungumza kidogo, leo umejisikiaje kwanza siku ya kuzaliwa ya Mama Samia? Umekuja kuwaona watoto lakini pia umekula nao, umecheza nao. Tuambie nini ambacho unajisikia?
Again, happy birthday Mama Samia. Kutoka zamani amekuwa inspiration. Na mimi nimeshasema sana, wimbo wa Madam President ulibeba hiyo theme. I feel like Mama Samia kwa sababu anatu inspire. Na hapendi nizungumzie hii shoga yangu, lakini siku sisi Mama Samia anakuwa rais, mwanangu alikuwa analia.
Yeye usitutie aibu.
Yaani jamani, oh my God, finally we have a female president. Unaona, ni kitu ambacho kilitu inspire sana.
Yeah.
Na hakitu inspire sisi tu, kina inspire pia watoto wengi sana. Unajua ni tukiona tunavuka yale malengo ambayo kikawaida tunakuwa tunawekewa, ni kitu kinachotufurahisha. Na haijaishia hapo, tunamuona Mama Samia anaendelea kufanya na anafanya vitu ambavyo ni vizuri, na kwenye kumcelebrate tukasema why not, tuko na watoto ambao tunaamini leo hii ndo siku yao, yani wao ndo wanavyoanza maisha yao. Yani tukisema future, future ndo tuko tumezunguka nayo. So let's connect with these kids, tumcelebrate mtu ambaye ni mmoja wa watu ambao wanatu inspire. Tunaamini sisi, mimi na Meena tuna inspire watu wengine pia wakitutizama mahali tulipo, lakini sisi pia tuna mtu ambaye ametu inspire na today ni birthday yake, so happy birthday Mama Samia.
Happy birthday.
Sawa, Meena, ulizungumza kwamba uliwahi kumwambia Mama Samia uso kwa uso kwamba unapenda kile ambacho anakifanya na uko inspired sana na vile ambavyo anafanya.
Yes. Yes.
Unamshauri nini kijana ambaye anakufuatilia wewe kama role model, lakini pia unajivunia kile ambacho anakifanya Mama Samia?
Kujivunia najivunia kweli na inatoka moyoni, na kama story hii ambayo anasema Frida sipendagi aihadisia aliyoihadisia, lakini ni kweli siku ambayo tunamuona Mama Samia anaapishwa, mimi na shosti yangu tuna mpaka proof ya screenshot ya video call, tuli video call tulijikuta tunalia kwa sababu nilimwambia Frida, can you believe it, leo Tanzania ina president ambaye ni mwanamke. You understand? Ni kitu ambacho kilitu inspire. Hatujawahi kuwa na president mwanamke before. Kwa yani ikanifanya nihisi kwamba oya, it's possible mwanangu. Yani hivi vitu sio ndoto, you can actually become. Umeona? Kwa hiyo napenda confidence yake. Napenda especially time aliyosema, aliyesimama hapa, aliyesema siku ile kwamba ni rais na ni mwanamke. Because it matters, tuko kwenye dunia ambayo hauoni hivyo vitu sana. Kwa hiyo kinapotokea tena kwenye nchi kama ya Afrika Mashariki kama ya kwetu ni kitu kikubwa. Watu ambao wananitazama, nacho washauri ni kwamba tujitambue tu mwanangu, kuna pesa ya kutafuta, tutoke tutafute, usijirudishe nyuma, usihisi hauwezi kuwa. Hata mimi kuna sehemu kwenye maisha yangu nilidhani sitaweza kuwa presenter. Hata mimi kuna sehemu niliambiwa pia, ukiachana na kudhani, nishaambiwa hujui, umeona eh. Kwa hiyo hutaweza kufika, but ladies and gentlemen, anayesimama hapa kala tuzo nyingi za kuwa mtangazaji bora wa mwaka wa kike. Kwa hiyo mwisho wa siku it's not about nani anakuambia nini. Hata kwa Mama Samia na uhakika ameambiwa mara nyingi huwezi, hutafanya.
But here she is still standing, umeona? Na pia yeye mwenyewe labda ameweza kujidoubt before, lakini yuko hapa. So mwisho wa siku, yani safari inabidi iendelee mwanangu. Yani kaza, fika pale ambapo unatakiwa kufika, yani vinafikika, vinawezekana mbona? And I am proud ya kuona miradi ambayo Mama Samia ameendeleza. I am proud of her diplomacy, umeona, ambayo amekuwa akionyesha respect, kuweza kukaa meza moja kupiga story na watu ambao kikawaida watu hawamtegemei, wanaona huu ni upinzani, lakini yeye anaweza akaenda akawasalimia, akawatazama hospitali, all of that stuff. Yani ana inspire na ndio maana tumeanzisha Samia Now, kwa sababu kuna wengi kama sisi ambao ni wadogo ambao wana dream, especially watoto wa kike ambao they don't know kama wanaweza wakafika pale ambapo wanaota. So hii ni initiative ambayo itawainua kwa elimu. Tutahakikisha tunazunguka universities tofauti tofauti, shule tofauti tofauti, kupiga nao stories za kuenlighten tu akili na kuwapa hope kwamba kinawezekana. Lakini pia kupitia hii initiative tutajitahidi pia kuingia hadi mashuleni kuongeza vitu kama vile study za maisha. Umeona, tutajitahidi sana kuinfluence study za maisha mashuleni, kwa sababu sasa hivi vijana wengi wanasoma, wanapofika baadaye hawana ajira na pia hana skills. Kwa hiyo kuinfluence skills set kwenye mashule na kuleta mabadiliko Tanzania for the future, which is now. Hatuwezi kusema sisi wa baadaye, wa sasa. So we're making change through Samia Now. Kwa hiyo me I'm just happy leo ni siku njema, alhamdulillah. Yeah.
Frida, kuna watu wanasema initiative za Mama Samia zimekuwa ni nyingi sana na inaonekana kama sasa hivi watu wanaanzisha hizi initiative ili mama awatie mkono wapate vibunda, wapate maokoto. Nyinyi hapa wawili Frida na Amina Ally mmeungana, hem tuambieni lengo lenu nyinyi ni lipi haswa?
Si ndio?
Lengo letu naamini kuanzia mwanzo tulivyoanza hapa tumelitaja, lakini la muhimu ambalo ni la kutizama, maisha yetu sisi kama vijana tunahitaji nafasi, tunahitaji tuwe tuna sauti, tunahitaji tukifika mahali fulani tusikilizwe zile ndoto zetu.
Sikiliza.
Naamini kwa mwaka 2025 mimi personally nategemea kuwaona vijana wengi sana finally wakiwa wanaingia mabungeni, wakiwa wanaingia kwenye uongozi, wanaingia sehemu mbalimbali kupata nafasi.
Yes.
Na kama tuna mtu ambaye amepata nafasi ambaye hatukutegemea maybe angepata ile nafasi na amepata na anaendelea kuaminika, why not support? Kwa nini tusisupport hiyo nguvu? So I believe hicho ndo kinachotupush sisi zaidi. Money, people are making money elsewhere, lakini a dream kumove. Najua siku zote sisi ili ufanye kitu kiwe kikubwa ni siku moja kiache alama kwa mwingine.
Yes.
Yeye ameanzisha, ameacha alama kwetu na sisi tunakiendeleza.
Yes.
Why not? So easy like that.
Yes. Na nimuulize yeye ndugu mtangazaji, leo alipokuja hapa baada ya kukaa kuangalia watoto, kuspend time nao, umepata hisia gani?
Ndugu mtangazaji.
Na hiyo hisia ni real au ni hisia ya kwamba tupo tuna support mchongo? Si ni inatoka moyoni. You feel kabisa kwamba hii hapa ni thawabu kwa Mwenyezi Mungu, unaihisi kwenye nafsi yako, si ndio?
Yani angalia the kids the way they enjoy.
Mimi na Frida kama marafiki, tuna urafiki wa zaidi ya miaka 10 sasa hivi. Kitu ambacho kinatuongoza siku zote tunaambizana ni integrity, kufanya jambo lililo sahihi ukiwa unatazamwa au bila kutazamwa. We believe kwamba if you are a good person, kama wewe ni mtu mwema na unafanya vitu vyema, basi taifa litakaa vizuri, lakini pia hata uko mbele unapokwenda kwa Mwenyezi Mungu utakuwa na cha kujibu. So for us, we just want to do good. We just want to do good. And tunaamini, kwa mimi binafsi, kwa kazi